Mkoa hapa alikuwa hajitambui. Nilivyompeleka hospitalini alinifia mkononi mwangu. Umesikia?
Binafsi nikiri ni pigo na ni pengo pia kwa serikali, kwa sababu licha ya kuwa rais alikuwa ni kama makamu wa rais, alikuwa ni kama ndugu yangu na tulikuwa tukishauriana kwenye mambo mengi sana. Nikisema makamu wa rais ni mtu ambaye huwa tunasaidiana bega kwa bega katika kutimiza shughuli za kiserikali. Binafsi nitamkumbuka kwa weledi, ucheshi wake na uchapakazi. Naweza nikasema nilitamani nimalize naye muda wangu wa uongozi ili tuweze kufurahia mafanikio yetu ya uongozi, lakini yeye ametangulia, yupo mbele za haki. Mimi namwombea dua, ila kwangu nakiri ni pigo, na daima kama sehemu ya kumkumbuka nitaidi kufanya kila linalowezekana ili kile ambacho tulikuwa tumepanga kutimiza katika serikali yetu tuweze kutimia. Kitu ambacho naweza kusema kwa manufaa ya wanafunzi na serikali kwa ujumla, leo ameondoka Hajrath ambaye ni vice, lakini kitu tunachoweza kuambia ni kwamba eneo letu ambalo tunaishi hili si eneo salama sana, hasa katika mazingira ya ulinzi. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba wakitujengea hata vituo vya polisi vitakuwa vimesaidia kupunguza haya matukio ambayo yanakuwa yanatokea. Urahisi unapatikana kwa sababu mtu hata akifanya si rahisi kwenda kuripotiwa kwa sababu kituo kipo mbali na mazingira. Kwa hiyo leo limetokea, limemkuta mwenzetu na hatimaye limemuondolea uhai wake. Kwa next time nadhani serikali ina haki kabisa kutazama eneo hili, licha tu ya manufaa ya wanafunzi, lakini hata kwa wananchi pia, kuweka mazingira safi na kuhakikisha walau kuna kituo cha ulinzi ili hao watu waweze kuishi kwenye mazingira safi na salama kabisa.